Heli Allah, Heli Allah, Heli Allah, Heli Allah, Heli Allah.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Ikhwatal iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha tena katika kipindi hiki cha muendelezo wa sifa za mu'min, kama tunavyokumbuka kwamba katika darsa yetu ya nyuma tuliwahi kuzungumzia sifa ya tatu ambayo mu'min anatakiwa kuwa nayo na kudumu nayo, ikiwa ni kumsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia tasbihi ya Bibi Fatima Az-Zahra alayha salam. Tukaona ni jinsi gani kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia tasbihi ya Bibi Fatima, na ni jinsi gani tunaweza kufaidika nayo katika maisha yetu ya kila siku kabla ya maisha yetu ya akhera. Leo tunaangalia sifa ya nne ambayo mu'min lazima awe na ratiba nayo katika maisha yake, kwa sababu ni mawasiliano kati yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakati mwingine huwa ni mawasiliano kati yake yeye na mabalozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yote haya tukiyafanya ni wasila na njia na barabara ya kutufikisha kule kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni moja ya kuonyesha jinsi gani sisi tunalipa umuhimu suala hili la dini yetu na suala hili lililofikishwa na viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo leo sifa ya nne ni kwamba mu'min wa kisawasawa yusalli ala Muhammadin wa ali Muhammad, ni kumtakia rehema Mtume Muhammad pamoja na jamaa zake Muhammad. Hii ni moja katika barnamij maalum ya mtu yoyote yule ambaye anaitambua dini yake na kuithamini dini yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-Ahzab aya ya 56 asema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake huwa wakimtakia rehema mtume. Enyi waumini ambao mumeamini kisawasawa, basi mtakieni rehema mtume na mumfikishie salamu. Ibada hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaifanya na vile vile malaika wanashirikiana na Mwenyezi Mungu katika utendaji kazi huu, na ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ametaka sisi waumini tuweze kushirikiana nao, nayo ni kufikisha ujumbe wetu na rehema zetu kwa Bwana Mtume. Kwa hivyo kuna haja kubwa sana katika ratiba zetu na katika harakati zetu na katika maisha yetu, Mtume awe katika macho yetu na awe ni kielelezo cha shughuli zetu zote, kwa sababu yeye ndiye ambaye anaingilia kati yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya yote ambayo leo tumeweza kuihakikisha ni kwa sababu ya juhudi zake kubwa ambazo ameweza kututumikia sisi. Al-Imamu Sadiq alayhi salam aliwahi kuulizwa juu ya kauli hii, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, akasema as-salatu min Allahi azza wa jalla rahma, sala ikitoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kwa mtume basi huwa ni rahma kwake, yani Mwenyezi Mungu huwa akimtakia rehema. Wa minal malaika, na ikitoka kwa malaika kwenda kwa bwana mtume huwa ni tazkia, ni utakaso na kumsafisha bwana mtume. Wa minan nasi dua, na sisi tunapoitoa hii salamu kwa bwana mtume huwa ni maombi tunayafikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba bwana huyu basi aweze kumuangalia na aweze kumweka mahali pa juu kabisa. Kwa hiyo tunashirikiana na Mwenyezi Mungu na malaika katika hali hizo. Swala ya Mwenyezi Mungu kwa mtume ni rahma, swala ya malaika kwa mtume ni tazkia, Na swala yetu kwa Mtume ni dua, twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu, na twaandikiwa thawabu na zitakuwepo katika mizani ya mema yetu. Kisha Al-Imamu Sadiq akaulizwa tena kuhusiana na kauli ya Mwenyezi Mungu, wasallimu taslima, na mumfikishie salamu. Akasema maana ya maneno haya ni at-taslimu lahu fima warada anhu, ni kwamba mu'min anatakiwa kusarenda, kusalimu amri kwa jambo lolote ambalo limetoka kwa Bwana Mtume. Yani likitoka kwa Mtume ndio limetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na jukumu la mu'min hafai kupinga, wala hafai kuonyesha kinyongo, wala hafai kuona uzito, kwa sababu Mtume la yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa matamanio yake, in huwa illa wahyun yuha, isipokuwa huwa ni ufunuo na ni wahyi unaotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii inapatikana katika Maalul Akhbar ukurasa wa 368. Kwa hivyo kufikia hapa tayari tumeona umuhimu wa jinsi gani Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyochukua hatua, malaika walivyochukua hatua na waumini wanavyopaswa kuchukua hatua katika daraja la tatu. Hii ni kumaanisha kwamba tendo hili ni zuri na lina mwamko mzuri katika harakati zetu. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, hadithi iliyopokelewa katika Kanzul Ummal, asema haithu ma kuntum, pale popote mlipo nyinyi, fasallu alayya, niombeeni, nisalieni, nitakieni raham, fa inna salatakum tablughuni, kwa sababu swala zenu zile mnapozituma kwangu huwa zinanifikia wakati wote. Kwa hivyo hii haihusiani na wakati mtume alipokuwa hai, bado mtume anapokea salamu, mtume anapokea rehema zinazotoka kwetu, mtume anapokea maombi kutoka kwetu. Na katika hadithi nyingine ambayo imekuja kwa mfumo huu huu, mtume asema fa inna taslimakum tablughuni haithu ma kuntum, salamu zenu mnapozituma, mnaposema assalamu alayka popote ulipo duniani, mashariki na magharibi, basi mtume asema tablughuni, huwa zikinifikia zile salamu zenu, haithu ma kuntum, pale popote mlipo. Na ndiyo maana ukaona kwamba kuna ratiba ya ziara katika madhhabi ya Ahlul Bait alayhimus salam kuweza kuwafikishia salamu watu hawa ambao ndiyo mchango na asli ya sisi ya uwepo wetu katika harakati hizi. Kwa hivyo tuwasalimieni mitume, tuwafikishieni salamu, kwa sababu kuwafikishia salamu ni kuonyesha yale mahusiano na muungano kati yetu sisi na wao. Kisha Al-Imamu Al-Hasan Al-Askari, imamu wa 11, asema kwamba innama ittakhadha Allahu Ibrahima khalilan likathrati salatihi ala Muhammadin wa ahli baiti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfanya Nabii Ibrahim kuwa ni rafiki yake, si kwa sababu nyingine, ni likathrati salatihi, ni kwamba yeye alikuwa akikithirisha sana kumsalia mtume na watu wa nyumbani kwake. Kutokana na jambo hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchagua Nabii Ibrahim kuwa ni rafiki yake. Sasa je, sisi tukijikurubisha kwa jambo hili, tayari tunajijengea nafasi na sisi pia kuwa tumeiga na tumeona kwamba kuna haja ya sisi kuwa karibu na jambo hili. Kwa hivyo kama mu'min na kama Muislamu na kama mpenda dini na kama unaitekeleza na kujali, basi jua kumsalia mtume ni sehemu ya harakati za maisha yetu, na mitume wamekuwa wakiifanya kazi hii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuwapandisha daraja kubwa sana, wengine kuwa ni katika wapenzi na marafiki zake. Kisha riwaya iliyopokelewa na al-Imam Muhammad al-Baqir na vile vile al-Imam Jafar as-Sadiq kuonyesha uzito na umuhimu na thawabu nyingi mtu anazipata kupitia kumsalia mtume, wanasema athqalu ma yudha'u fi mizani yawm al-qiyama, kitu kizito kitakachowekwa katika mizani ya mtu siku ya Kiyama ni as-salatu ala Muhammadin wa ala ahli baitihi, ni kule kumsalia mtume pamoja na watu wa nyumbani kwake, kwa sababu kila kitu kitakuwa kwenye mizani. Wanadha'u al-mawazin al-qist, tutaweka mizani ambayo itakuwa ikipima sawa sawa bila ya kupunjwa mahali popote. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba kitu kikubwa ambacho Unachokihitajia wewe katika mizani yako ili yale mema yaweze kushinda mabaya yako ni kumsalia Mtume. Ukimsalia Mtume ndiyo itakayozidisha katika mizani yako. Sasa je, kama jambo hili lina uzito namna hii na lina umuhimu kiasi hiki, yawaje kwamba tusiwe na taratibu katika maisha yetu, katika maombi yetu, katika majumba yetu, katika makazi yetu, katika shughuli zetu, tukamsahau Mtume? Na Mtume mwenyewe asema, albakhilu, mtu bakhili kabisa ni yule man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, nikatajwa mimi mbele yake na yeye asiweze kunisalia mimi, asiweze kuniombea dua mimi, asiweze kunitakia rehema mimi, na asiweze kunitakasa. Kwa hivyo tupange ratiba ya kumswalia Mtume na tuone kwamba ni moja katika sehemu ya maisha yetu. Hadithi hii unaweza kuipata katika Biharul Anwar ya Allama Al-Majlisi, juzuu ya 94 ukurasa wa 49, hadithi ya 9. Vile vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili kutupa mwongozo na taratibu ambazo tutaifanya ile sala anayoitaka yeye, na masahaba jinsi walivyokuwa na hamu ya kutaka kuiga ili waweze kufikia pale panapotakikana, waliweza kumuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam an kaifiyati salati alayhi, vipi watamsalia Mtume. Mtume akamwambia, qulu, semeni Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Kwa hiyo Mtume pia aliwahi kuwafundisha masahaba, na ndivyo anatufundisha sisi ni jinsi gani tutamsalia Mtume. Tuseme Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, ewe Mwenyezi Mungu peleka sala kwa Muhammad na jamaa zake kama ulivyopeleka kwa Ibrahimu na jamaa zake, na kuendelea mpaka mwisho. Kwa hivyo si swala aina nyingine yoyote tunaoifanya au tunaoisikia, hizi zingine zote zinakuwa hazijafikia yale matakwa anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na zinakuwa hayajafikia katika matakwa anayoyataka Mtume, kwa sababu kusema hivyo kuna umuhimu mkubwa. Watu hawa walivyojitolea kuhakikisha kwamba dini hii imeweza kufikia hapa, imeweza kutawala na imeweza kuleta matunda katika maisha yetu. Je, tunaweza tukapata faida gani katika kumswalia Mtume? Hadithi iliyopokelewa katika Thawabul A'mal, kitabu hiki kurasa 144, Mtume sema irfa'u aswatakum bisalati alayhi, nyanyueni sauti zenu kwa kunisalia mimi. Fa innaha tudhhibu binnifaq, kwa sababu unapomswalia Mtume kwa sauti kunaondoa unafiki. Moja katika ugonjwa mkubwa unaowakabili watu wengi na hasa hauna njia ya kufutika, unafiki ambao walikuwepo tangu wakati wa Mtume na mpaka baada ya Mtume na mpaka siku ya Kiyama. Bali hawa Mwenyezi Mungu amewaahidi kuwa na moto mkali kuliko hata makafiri. Innal munafiqina fi darkil asfali minan, wanafiki watakuwa chini ya moto, chini kabisa, kwenye kile kilele cha chini, wao ndio watakuwa wakiongoza. Kwa hiyo unafiki ni moja katika ugonjwa mbaya sana, hatari sana, na unafiki unapatikana katika safu ya watu wote, hata ndani ya Waislamu wamekuwepo, na si kwamba haswali, wanaamini, lakini ni watu ambao ni hatari sana. Kwa hiyo Mtume anatuonyesha dawa moja ya kujiepusha na unafiki ni watu kunyanyua sauti zao, irfa'u aswatakum, pazeni sauti zenu, bisalati alayya, kwa kunisalia mimi, kwa sababu fa innaha, kufanya hivyo, tudhhibu binnifaq, ule unafiki unapata dawa, unapata tiba, unaondoka. Faida ya pili ni inayozungumzwa na Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Imam asema kullu du'ain mahjubun, dua zote zinazoombwa mahali popote ulimwenguni huwa zinazuiwa anis sama, hazifiki popote, zinakuwa hapa mbinguni, zinashikiliwa kwanza, bado haziruhusiwi kupaa hata yusalla ala Muhammadin wa ali, mpaka pale atakaposaliwa Mtume na jamaa zake, Ndiyo dua ile huwa imeshapata tiketi sasa ya kupanda. Kwa hivyo ikiwa matendo yetu na dua zetu na maombi yetu tunayoyaomba yanashikiliwa kwanza mpaka tutekeleze jukumu hili, kwa nini tuwe wavivu? Kwa nini tuwe na uzito? Na kwa nini tusipangilie kuhakikisha kwamba tunamsalia Mtume kisawa sawa ili maombi yetu yaweze kufika? Na wakati huu ambao tukariri mara kwa mara ndio wakati ambao tunamhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dhati ya nyoyo zetu, biniyatin khalisa, kwa nia ambazo ni safi, wa qulubin tahira, na nyoyo ambazo hazina doa lolote, ili aweze kutuweka karibu na kuweza kutuondolea matatizo haya, hasa magonjwa haya ambayo yamekuwa karibu zaidi ya kuathiri mfumo wa maisha ya mwanadamu na kuhakikisha kwamba huenda mwanadamu akajikuta kwamba katika matatizo mabaya endapo lisipotatuka tatizo hili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko karibu na mtu mwingine yoyote ile, kama alivyosema, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, mimi niko karibu zaidi ya mwanadamu kuliko ule mshipa wake wa fahamu, ule mshipa ambao ukikatwa unakufa. Mwenyezi Mungu yuko karibu zaidi kuliko mshipa huo. Kisha Mtume katika kutueleza faida na umuhimu wa kumsalia Mtume asema, man salla alayya yawma aljumaa, mwenye kunisalia mimi siku ya Ijumaa, mi'ata marra, mara 100, qadha Allahu lahu 60 hajatan, Mwenyezi Mungu humtekelezea haja zake 60, mahitajio yake 60 ambayo mtu amekuwa nayo. Leo pengine mtu hata hana mahitaji ya kufikia kwenye kiwango hiko, ana matatizo matano, pengine 10, 20, lakini mara 100 tu akamsalia Mtume siku ya Ijumaa, qadha Allahu lahu 60 hajatan, haja 60 zako nzito za huu ulimwengu Mwenyezi Mungu huwa amekujia. Kisha Mtume asema minha lidunia, yani 30 lidunia, haja 30 za duniani Mwenyezi Mungu anakutatulia, wa 30 lilakhira, na mahitajio yako 30 ya siku ya kesho, ambayo yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim, siku ambayo hakutofaa mali wala hakutofaa watoto isipokuwa yule atakayekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na moyo ambao uko salama kabisa, safi kabisa. Kwa hivyo nina imani kwamba sote ni wahitaji na sote tuna mapungufu na sote tuna kasoro na sote tumelemewa na mambo yetu. Ni wakati wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati tuweze kupata zile kheri zake, baraka zake, amani zake na yale ambayo ameyapanga kwa ajili ya watu wema. Kisha Al-Imamu Ridha alayhi salam anaendelea kutueleza, asema man lam yaqdir ala ma yukaffiru bihi dhunubuhu, mtu ambaye hawezi kupata kitu ambacho kitampelekea kufutiwa madhambi yake, falyukthir min as-salati ala Muhammadin wa ali, asitafute njia nyingine, akithirishe, azidishe kumsalia Mtume na jamaa zake, fa innaha tuhdimu dhunuba, kwa sababu kumsalia Mtume huwa kunayabomoa, kunayafuta futa na kuyaondoa yale madhambi. Kwa hivyo tunazo tiba za maradhi yetu makubwa sana, na hakuna mtu asiyemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu, na wanadamu wote wanaweza kufanya ima kwa makusudi, ima kwa kusahau, ima kwa kughafilika, na haya ni mambo ambayo yapo yanajitokeza katika maisha yetu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhitajia kila wakati kwa kuyatekeleza mambo ambayo yanaweza kutusahilishia na kutupunguzia. Hadithi ya mwisho ni ya Bwana Mtume ilikuwa ikisema, man dhakarani, yule mwenye kunitaja mimi, falam yusalli alayya faqad shaqa, kisha asinisalie huyo amekuwa mbaya. Waman adraka Ramadhan, na mwenye kuukuta mwezi wa Ramadhan, falam tusibhu rahma, kisha asipatwe na rehema za Mwenyezi Mungu, faqad shaqiya, mtu huyo amekuwa mbaya sana. Waman adraka walidahu, na mtu ambaye atawakuta wazazi wake wawili, kute baba amkute na mama, aishi nao, au ahaduhuma, au amkute mama au amkute baba peke yake, falam yabirra, Kisha asimtendee wema, basi faqad shaqiya, mtu huyo atakuwa amekuwa mwovu. Na hadithi ni maarufu sana, Mtume alipokuwa akionekana akipanda katika ngazi zile za mimbari yake akisema, bauda man adraka ramadhana falam yughfar lahu fa abadahu Allah, na akawataja wote watu watatu. Kwa hivyo kumsalia Mtume, ndugu yangu, kuna umuhimu mkubwa sana na kuna uzito mkubwa katika Uislamu, na ni mahusiano ya cheni hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuipanga, na kuwepo uongozi ndipo kuwepo kufaulu kwetu. Tukibomoa uongozi huu, basi tujue kwamba tumeanza kujibomoa sisi wenyewe na tumejiharibia sisi wenyewe na hatutoweza kufika popote. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie sote min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Allah, Heli Allah, Heli Allah, Heli Allah, Heli Allah, Heli.